Tusijiulize ulize kutenda mema, kutenda mema ni fahari, kutenda mema, kwa sababu kutenda mema ni kuweka hazina na malipo tutayapata mbinguni. Tusijiulize ulize kutenda mema, kutenda mema ni fahari, kutenda mema, kwa sababu kutenda mema ni kuweka hazina na malipo tutayapata mbinguni.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari yetu ya siku leo Jumatano ya tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2019, juma la 28 la mwaka C wa Kanisa. Leo neno la Mungu linatuonya juu ya habari ya unafiki na juu ya uwekaji wa sheria ambazo wawekaji wa sheria hizo hawazifuati ila tunalazimisha wengine kuzifuata. Karibu tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 11 aya 42 hadi aya ya 46. Yesu aliwaambia Mafarisayo, "Ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza bila kuyaacha hayo ya pili. Ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mmefanana na makaburi yasiyoonekana, ambayo watu wapitao juu yake hawana habari nayo." Mtu mmoja kati ya wanasheria akajibu akamwambia, "Mwalimu, kwa kusema hayo umetushutumu sisi nasi." Akasema, "Nanyi wanasheria, ole wenu kwa sababu mwawatwika watu mizigo isiyochukulika, wala nanyi wenyewe hamuigusi mizigo hiyo hata kwa kimoja cha vidole vyenu." Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, Injili tuliyoisikia imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza, Yesu anawaonya Mafarisayo ambao walipenda sana fedha na kuyaacha mambo ya msingi kama vile adili na upendo. Walipenda sana kupewa heshima kubwa na kuonekana wema machoni pa watu.
Maisha kama haya ni maisha yaliyojaa unafiki mkubwa. Yesu anaonyesha wazi kwamba Mungu hapendezwi na maisha kama haya. Kumbe huenda na sisi leo tukawa tunaishi maisha ya kinafiki, ama katika familia zetu, jumuiya na maeneo ya kazi, tunakuwa tukitawaliwa na maisha mfano ya chuki, uhasama, ukosefu wa haki, kisasi, majivuno, dharau na kuhukumiana. Ili hali wakati huo huo tukijiita ni familia ya Mungu. Maisha kama haya hayampendezi Mungu. Yesu katika somo la leo anatusisitiza kuwa maisha ya adili, haki na ya upendo ndiyo maisha yaliyo bora zaidi na yanayompendeza Mungu na jirani. Hivyo ni jukumu letu sote kuhakikisha kuwa maisha yetu yanatawaliwa na upendo, adili, haki na utu wema. Tusifanye kama Mafarisayo ambao walipenda sana fedha na heshima ya dunia hii, huku wakitupilia mbali mambo ya upendo na uadilifu kwa Mungu na jirani. Katika sehemu ya pili ya Injili hii Yesu anawaonya walimu wa sheria ambao waliwatwika watu mizigo ambao wenyewe hawakuweza kuibeba. Wapendwa katika Kristo, wakati wa mazingira ya Yesu, walimu wa sheria wakishirikiana na Mafarisayo waliunda sheria, kanuni na taratibu nyingi nyingi sana zilizokandamiza tabaka la chini. Lakini wao sheria hizi hazikuwahusu kuzitekeleza. Ndiyo kubwa Bwana aliloliita kwao wanafiki. Hata kwetu sisi zipo sheria, kanuni, taratibu na desturi nyingi zinazokandamiza tabaka la chini. Katika dunia ya leo, tupo watu tunaopenda kuwabebesha wenzetu mizigo isiyobebeka kwa kisingizio kuwa ni utaratibu au ndiyo sheria inavyosema. Wapo wanaonyanyaswa na kunyimwa haki kwa madai ya kutotimiza sheria. Wapo wanaodhulumu, wanaosengenya, wanaoonea na kudharau wengine kwa madai huo ni utaratibu wa maisha. Mambo yote haya hayampendezi Mungu. Yanatutenga na Mungu, pia yanatuweka mbali na jirani zetu. Yanaharibu na kuangamiza kabisa uhusiano mwema kati yetu sisi pamoja na Mungu. Yanaondoa kabisa uwepo wa baraka na neema za Mungu katika maisha yetu. Hivyo ni jukumu letu sote kufanya jitihada za dhati na za makusudi kubadili maisha yetu ya ndani. Ni vyema kuyaacha mambo yote yanayotufanya tuishi maisha ya kinafiki, kwani unafiki unaleta utengano mkubwa miongoni mwetu na utengano kabisa na Mungu. Wapendwa katika Kristo, tuombe neema na baraka za Mungu ili tuweze kuepa kabisa maisha ya unafiki, tuishi maisha ya ukweli na uadilifu, pia tuweze kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Evans Riziki, frateri wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, mwanafunzi wa falsafa mwaka wa pili, Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Ntungamo, Bukoba.
Upendo kwa wote, zaidi ya hayo unijalie nguvu zako, nijifunze kusamehe wote walionikosea na nivitunze viungo.